Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuko katika masiku 10 bora ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin al'amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam ay al-ashr. Hakuna masiku ambayo yanapendekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala matendo mema ndani yake kama vile masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo anapaswa kila mmoja wetu kufanya hima na jitihada katika kufanya matendo mema tofauti tofauti kama alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hasatan katika siku ya 9 yaum Arafa. Siku hii zimekuja hadithi nyingi sana kuelezea utukufu wake na fadhila zinazopatikana katika siku hii, siku ya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala aliapa kwa masiku haya 10 akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashr wallahu adhimun la yuqsimu illa bi'azim. Na Allah ni mtukufu, basi haapii isipokuwa kwa vitu vilivyokuwa vitukufu. Akaapa kwa wakati wa alfajiri akasema wal fajr, na hapa kwa nyakati ya alfajiri, wa layalin ashr, na naapa kwa masiku 10. Wengi wa maulama wakaenda masiku 10 haya ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaelezea utukufu wa siku ya Arafa, asema ahtasibu an yukaffira Allah, natarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi as-sanati allati qabla was-sanati allati ba'da, madhambi ya mwaka uliopita siku hii na madhambi ya mwaka wa mbele, bimaana sanatain, kwa maana utafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Wakati tukizungumzia masiku haya, mbele yetu kuna siku adhim, yaumu Arafa, siku ya Arafa, na fadhila zake ni nyingi sana, pamoja na siku ya 10 ambayo ni siku ya Eid, ambayo ndani yake kuna ibada adhima ya kuchinja. Mtihani mkubwa tuliokuwa nao jamii ya Kiislamu na changamoto kubwa tuliokuwa nayo sisi kama Waislamu, kuna maswali mingi ambayo yanapita kichwani mwetu. Ni ipi hiyo siku ya Arafa? Ni siku gani hasa siku ya Arafa? Ni ile siku ambayo mahujaji wanasimama kule kwenye viwanja vya Arafat, au siku ya Arafa ni siku tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, haina mafungamano na kusimama au hawasimami? Ni ipi Eid? Siku ya Eid ni ipi? Siku ya Eid ni ile siku inayofuatia baada ya mahujaji kusimama, au siku ya Eid ni tarehe 10 ya Dhulhijja, kwa maana kila mmoja atakuwa na tarehe yake?
Maswali haya Waislamu yanapita katika vichwa vyao, wengine wana majibu, wengine hawana majibu. Lakini nakuomba kitu kimoja, ndugu yangu Muislamu, nifungulie moyo wako kabla ya kunifungulia masikio. Nisikilize kwa lengo la kuwa jiulize anataka kunambia nini. Nisikilize kwa lengo la kuwa hebu nimuelewe anachonambia. Wacha nimfahamu anachonielezea. Wa iyak, na ole wako ukawa sija kuzungumzia, lakini tayari akili yako umeiweka hewani, wangojea unijibu vipi. Mwache azungumze, lakini wakati azungumza sio lengo ni mfahamu, lengo nitavunja vipi hoja yake, nitabishana naye vipi, nitafanya ukaidi upi. Hili ndiyo tatizo la wengi wetu. Hatusikilizi kuelewa, twasikiliza ili tu reply, twajibu vipi. Naomba nisikilize uelewe, ili kila mmoja aondoke na faida. Umekubaliana na mimi fahuwa khair, hujakubaliana na mimi umeona fahuwa khair, lakini muda huu nisikilize unielewe. Watu wengine wanajichanganya, wanasema tumfate nani? Shekhe huyu asema hivi, na ukimsikiliza huyu akwambia hivi, na ukimsikiliza mwingine akwambia jingine, yupi wa kufata? Kwa hiyo utakuta magrupu ya Waislamu wao kwa wao wanavutana. Walaisa aiban, na wala sio aibu ikiwa maoni yatofautiana na mwenzako, lakini biihtiram, lakini kwa heshima. La kwanza, tambua hili kwanza, Uislamu umekuja ukafaridhisha ukaweka idi mbili. Kuna Eidul Fitr na kuna Eidul Adha. Eidul Fitr ni idi inayokuja baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhan. Tunaangalia mwezi wa Ramadhan umeandama, tunafunga, tunaangalia tarehe 1 Shawwal ndiyo Eidul Fitr. Eidul Adha nayo pia inafungamana na mwezi kuandama. Umeandama mwezi, tunahesabu leo ndiyo tarehe 1 mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja ndiyo siku ya Eid. Wala hakuna mafungamano yoyote ya kuwa Eid ni siku inayofuata baada ya kisimamo cha mahujaji, na wengine wakafahamu hivyo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maulama wamekhtalifiana Idi ipi iliyoanza mwanzo, lakini kauli yenye nguvu, idi iliyoanza mwanzo kusherehekewa katika Uislamu ni Eidul Fitr, ambayo ilikuja baada ya kufaridhisha Ramadhani mwaka wa pili wal Hijra. Kwa hiyo Idi ya kwanza kusherehekewa katika Uislamu ilikuwa ni mwaka wa pili, ikaanza kusherehekewa Eidul Fitr na Eidul Adha. Ibada ya haji imekuja kufaridhisha maa khilaf, pamoja na khilafu iliyokuwepo, wakasema ni mwaka wa 6, wa 7, wa 8, na kauli yenye nguvu ibada ya haji imefaridhishwa mwaka wa 9. Ikiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alianza kusherehekea idi hizi Eidul Fitr na Eidul Adha kuanzia mwaka wa pili, na ikiwa ibada ya haji imekuja faridhishwa mwaka wa 9, billahi alaik, tuchukue kauli ambayo haina nguvu zaidi, tufanye mwaka wa 6. Kutoka mwaka wa pili mpaka mwaka wa 6 wanasherehekea Eidul Adha na wala hakuna ibada ya haji. Walikuwa wakimfata nani anayesimama? Ikiwa hakuna ibada ya haji, hakuna kisimamo cha Arafa.
Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, hakuna kisimamo cha Arafa, hakuna mahujaji. Na walikuwa wakisherehekea Idul Adha. Walikuwa washerehekea vipi? Ulikuwa waangalia mwezi, umeandama mwezi, wanahesabu tarehe 1 mpaka 10. Tarehe 10 Dhulhijja ndiyo siku ya Idul Adha, wala haina mafungamano kabisa mahujaji wapo au hawapo, wamesimama katika viwanja vya Arafa au hawajasimama katika viwanja vya Arafa, kwa sababu ibada ya Idul Adha ilianza kusherehekewa hata ibada ya haji haipo, wala hakuna anayesimama Arafa. Swali linakuja, je, tuangalia mwezi mmoja au kila nchi ina mwezi wake? Mwezi ukitoka sehemu yoyote na Waislamu wote watakiwa waufate, au likulli ahli albalad ru'yata, au kila nchi ina mwezi wake? Kutofautiana muandamo wa mwezi, jambo hilo halina khilafu baina ya maulama. Wote wanakubaliana kuwa nyakati ziko tofauti na miandamo iko tofauti. Khilafu ipo wapi? Huku kutofautiana kuandama mwezi ni jambo la kuzingatiwa au lisizingatiwe? Ni jambo la kufuatwa au lisifuatwe? Lakini wote wanakiri kuwa miandamo iko tofauti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuachia mfumo gani? Na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifanya nini baada ya hapo? Tukiangalia hadithi ya Quraib, alitoka Sham akaja Hijaz. Alivyokuja Hijaz akakutana na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, akamwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sisi tumeuona mwezi Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa ndio tumeuona mwezi. Ibn Abbas radhiyallahu anhu akaambia, nahnu raainahu lailata sabt, sisi mwezi tumeuona wa Ramadhan, tumeuona usiku wa Jumamosi. Ibn Abbas yuko Madina, anakuja sahabi kutoka biladi Sham, miji ya Sham, Iraq, anaambia sisi mwezi kule tumeuona usiku wa Ijumaa. Ibn Abbas radhiallahu anhu anaambia sisi hapana, sisi tumeuona usiku wa Jumamosi. Ina maana watu wa Sham wametangulia, watu wa Hijaz wakachelewa kuuona. Hibrul Umma akawaambia, fala nazalu nasum, na sisi hatutaacha kufunga, hata narahu au nukmila al-idda, mpaka tuuone mwezi au tukamilishe 30. Hakadha amarana Rasulullah, na hivi ndivyo alivyotuamrisha mtume wa Allah. Sahabiyun jalil anasema hakadha amarana Rasulullah, na hivi ndivyo alivyotuamrisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Alaysat hadhihi hujja? Haitoshi hii kuwa ni hoja? Wakaja wakasema hapana, hiyo ni kauli ya Mashafii peke yao, madhehebu mengine hawana kauli hiyo ya kuwa kila nchi ifate mwandamo wake. Na swala hili sio kweli. Ukifungua vitabu utakuta maulama wingi wa madhehebu tofauti wanasema vile vile likulli ahli albalad ru'yata, kila mtu katika nchi ana mwezi wake, ana muandamo wake. Katika madhhabi ya Abu Hanifa, Sheikh Zubaidi katika kitabu chake fi Ittihafu Sadati Almuttaqin bi sharh Ihya Ulumiddin, na ulama mwingine Imam al-Kasani fi Bada'i as-Sana'i, Imam Zulai'i fi Tabyin al-Haqa'iq, na maulama wengi wa madhhab ya Abu Hanifa wanasema hivyo hivyo, kila mmoja na muandamo wake. Tuingie madhhabi ya Maliki, kuna Ibn Rushd, kuna Imam al-Qurtubi, kuna Imam Ibn Abdul Barr, kuna Imamu Al-Qarafi katika kitabu chake Al-Faruq, na wengine wengi wanasema hivyo hivyo. Ama nikiingia madhhabu ya Imam Shafi'i sina haja hata ya kukwambia. Karibia maulama wote wanasema kila nchi ina muandamo wake. Ama madhhabu ya nne, ukiacha tatu hizi, madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal ndiye aliyekuja akasema muandamo ni mmoja, ukitoka mwezi watu wote waufate. Pamoja na hivyo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasherehesha asema alichokusudia Imamu Ahmad ni kwa ile miji ya karibu, sio kwa miji ya mbali. Kuhusu sala la kuandama mwezi lina sherhe kubwa zaidi, likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Sio maudhui yetu, twarudi kwenye maudhui yetu. Ni lini siku ya Arafa na ni ipi siku ya Eidul Adha? Je, kufunga siku ya Arafa inafungamana na mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafat au haina mafungamano yoyote? Jibu lake haina mafungamano yoyote. Kwa nini? Haikuthibiti katika historia ya Kiislamu kuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimtuma sahaba yoyote wakati yuko Madina akamwambia nenda Makka kaangalie wameanza lini kufunga, wameuona mwezi lini. Haikuthibiti katika historia ya Uislamu wala masahaba ridwanullahi alaihim. Na ukiangalia vitabu vya fiqhi, maulama wa fiqhi wote hawakufungamanisha kufunga siku ya Arafa na kusimama mahujaji katika viwanja vya Arafat. Hakuna hivyo katika vitabu vya fiqh. Na bali vitabu vingi vya fiqhi ukiangalia kufunga siku ya Arafa ina mlango wake katika mlango wa siyam, mlango wa kufunga tu. Mlango wa kufunga siku ya Arafa haujawekwa katika mlango wa haji, kwa sababu ni vitu viwili wala havifanani. Maulama wa fiqhi wamefanya jitihada kubwa sana katika dini yetu. Walifika mpaka wakalete masaili iftiradhia, masali ya kutunga ambayo hata hayajatokea. Mpaka ukamkuta mmoja asema, mfano mtu akafanya tendo la ndoa na mbuzi alafu akapatikana mtoto ana sura ya mwanadamu. Halijatokea. Lakini pamoja na hivyo maulama wa fiqhi walikuwa waleta masaili hata ambayo hayapo. Je, hukumu yake nini huyu mtoto? Atafaa kuwa awe imamu siku ya Idi? Na ikifika siku ya Idi al-Adha mfano, atafaa kuchinjwa kwa sababu labda katokana na mbuzi? Walikuwa wakileta masaili hata hayamo akilini, lakini wanayaleta katika mlango wa fiqhi kujua hukumu yake. Hakujawahi kutokea hukumu yoyote. Maulama wakasema, je, yule ambaye atafunga alafu watu hawapo kwenye kisimamo hukumu yake nini? Hakuna hata kitabu kimoja cha fiqhi kilichoelezea hukumu hiyo, kwa sababu jambo hilo halipo aslan. Kuwa likaja swali, mwanachuoni wa fiqhi akaulizwa au akaelezea tu yule ambaye atafunga siku ya Arafa, ambao siku hiyo mahujaji hawapo katika viwanja vya Arafa, hukumu ya funga yake nini? Hakuna masala hayo, kuonesha kuwa funga ya Arafa haina mafungamano na mahujaji kusimama kule. Ukiangalia kiakili, Arafa, yauma Arafa yabda'u ba'da zawal, siku ya Arafa ambao ni tasi min Dhulhijja, tarehe 9 ya Dhulhijja, inaanza baada ya zawal, baada ya jua kuelekea magharibi, kwa maana dhuhuri tena yaingia.
Ndiyo kisimamo cha Arafa kinapoanza. Utakapokuja ukanambia kufunga siku ile ni kwa sababu ya kuwaunga mkono wale waliosimama katika viwanja vya Arafat, na mimi nitakwambia kuna nchi tofauti, nyakati za tofautiana. Chukulia mfano huu, ikifika wakati wa mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa, tuseme saa 6:30 mchana ndo wanasimama kule. Wakati huo Tokyo ni saa 12:30 magharibi. Saa ngapi? Saa 12:30 magharibi, hali ya kuwa Makka ni saa 6:30 mchana. Na kuuliza wafunge usiku ili wawasapoti wale wanaosimama Makka, au itakuwaje hukumu yake? Kwa sababu kwanza tambua, tarehe za Kiarabu ikifika magharibi siku imepindukia. Tuchukulie mahujaji wanasimama siku ya Jumatano saa 6:30 mchana, wasimama mahujaji, wasimama viwanja vya Arafa saa 6:30 mchana. Wakati huo Tokyo sio Jumatano tena, Alhamisi ishaingia saa 12:30. Ni siku mbili tofauti. Kwa hiyo katika akili au mawazo yenu kuwa ufungaji ni kuwasapoti wanaosimama kwenye viwanja vya Arafa, basi itabidi Waislamu waliokuwa Tokyo tuwaambie ikifika saa 12:30 magharibi na wao ndo wasimama kule mahujaji, itabidi muanze kufunga hapo, wafunge usiku. Na sio hiyo tu, nchi nyingi zinatofautiana masaa mpaka yanafika masaa 9 nchi nyingine, tofauti baina ya Makka na nchi nyingine haingii akilini. Billahi alaik, kabla wasailu tawasul, kabla ya kuja mawasiliano, waulize wazee wetu walikuwa wakifunga vipi yaum Arafa na walikuwa wakisherehekea vipi Eidul Adha. Watakwambia ilikuwa tuangalia mwezi, ukiandama mwezi twahisabu tarehe 1 mpaka 9, tarehe 9 ndiyo yaumu Arafa, tarehe 10 twasherehekea Eidul Adha. Wengine wakaja wakasema alhajju Arafa, ibada ya haji haikamiliki isipokuwa kwa Arafa. Yatuhusu nini sisi ibada ya haji? Ni kweli alhajju Arafa, kusimama Arafa ni nguzo miongoni mwa nguzo za ibada ya haji kwa mahujaji, sio sisi. Wao kusimama wao katika viwanja watekelezaji ibada ya haji ni nguzo kwa wao. Mwingine anakuja kwa kejeli akwambia watu wasimama kule, sisi twafunga. Nyinyi mwasimama wapi leo mwafunga? Nyinyi mnaofunga leo mwasimama wapi? Kwa nini nyinyi mnaofunga kwa wale kusimama kule kuna sehemu maalumu mnaokwenda mkasema na sisi twawaunga mkono, kwa hiyo twasimama na sisi hapa. Kwa waliokuwa hawako katika ibada ya haji hawana kisimamo, kama vile wale waliokuwa katika ibada ya haji kule wao pia hawana funga kwa kauli iliyokuwa na nguvu. Sisi yetu ni funga na yao wao ni kusimama, haviambatani kabisa. Mwingine anakuja anakwambia kwani Arafa ziko ngapi shekhe? Arafa si moja. Arafa haiko moja. Fil asli Arafa ziko tatu. Huenda wengine wakachanganyiwa na hili neno Arafa wakalihisabu kama ni kitu kimoja, bali katika dini yetu Arafa, hili neno Arafa, kuna siku ilikuwa yaitwa siku ya Arafa kabla ya kuumbwa Adam alayhi salam. Sikwambii kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakwambia kabla ya kuumbwa Adam ilikuwa kuna siku yaitwa siku ya Arafa, nayo ni tarehe 9 ya Dhulhijja. Kwa hiyo kuna Arafa siku, kuna Arafa kisimamo, wukuf, kule kusimama kwao mahujaji inaitwa Arafa pia.
Na kuna Arafa eneo, sehemu lile la Wadi Arafat. Kwa hiyo tofautisha hicho. Maulama wengi wameenda wakasema kila nchi ifate mwezi wake na kila mtu afunge Arafa kutokana na muandamo wa mwezi wake. Mimi ninanukuu tu kauli za maulama na fatawa zilizotoka, na mimi bado ni mwanafunzi najifunza. Kwa hiyo hebu tupitie fatawa za maulama wanasema nini, na nimedhamiria hasa kuchukua maulama wa Makkatul Mukarrama, maulama wa Makka na makadhi wa Makka wanasema nini kuhusiana na sala la muandamo na sala la Arafa. Katika Majmuu al-Fatawa wa Maqalati Mutanawwi'a li Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, mujalladi wa 15 safha ya 79, aliulizwa, je, muandamo wa mwezi wa Ramadhan na muandamo wa mwezi wa Dhulhijja vinatofautiana? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadhania au wanavyodhania wao kuwa mwezi wa Ramadhani hakuna neno, kila mmoja akafuata mwezi wake. Lakini mwezi wa Dhulhijja kwa sababu inafungamana na ibada ya haji, itabidi tufate mwezi wa Makka. Kwa Ibn Baz rahimahullah anaulizwa swali hilo, kuna tofauti katika miandamo hii miwili, ikawa Waislamu Ramadhan wafate mwezi wa nchi yao, lakini inapofika ibada ya haji, kwa sababu Arafa ni moja, kisimamo ni moja, kwa hiyo basi tufate mwezi wa Makka. Anasema fi dhahir annahu la farqu baina Ramadhani wal adha, iliyo dhahiri na wazi hakuna tofauti baina ya muandamo ukiwa waangalia mwezi wa Ramadhan au ikiwa ni muandamo wa mwezi wa Dhulhijja kwa ajili ya Eidul Adha. Fima a'lamuhu min ash-shar', miongoni mwa ninalolijua mimi kutokana na sheria. Zote mbili kinachoangaliwa ni muandamo wa mwezi. Majmuu al-Fatawa mujallad 20 ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasemaje? Idha ikhtalafa yawm Arafa, swali aliulizwa, ikitofautiana siku ya Arafa, liikhtilafu almanatiq fi matali' alhilal, kwa kutofautiana sehemu kutokana na muandamo wa mwezi, fahal nasumu tab'a ru'yati albaladi allati nahnu fiha am nasumu tab'a ru'yati alharamain, je, tutafunga siku ya Arafa kwa kufata mwezi wa nchi tuliyokuwepo sisi au tutafunga kwa kufata mwezi wal Haramain wa Makka? Aljawab, jibu alilojibu Sheikh, hadha yubna ala ikhtilafi ahli alilm, hal alhilal wahid fi dunya kulluha am huwa yakhtalifu bi ikhtilafi almatali. Jambo hili linajengwa juu ya kukhtalifiana wanawavyuoni, watu wa ilmu. Je, mwezi ni mmoja dunia nzima au mwezi unatofautiana kutofautiana sehemu? Wasawabu annahu yakhtalifu biikhtilafu almatali, na lililokuwa la sawa zaidi, mwezi unatofautiana mwandamo kwa kutofautiana kuandama kwa ule mwezi. Kila sehemu ina mwandamo wake. Famathalan, Shekhe hajaishi hapo, akatoa mfano, asema kwa mfano, idha kana alhilal qad ru'iya bimakka, ikiwa mwezi utaonekana Makka, wa kana hadha alyawm huwa at-tasi', na ikafika siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa kwa mahujaj, wa ru'iya fi baladin akhar, na mwezi mwingine ulionekana kabla Makka biyaum, kabla ya Makka kwa siku moja, kwa maana walitangulia wao. Wa kana yaumu Arafa indahum alyaumu at-tasi', Na ikawa siku ya Arafa kul afa al-ashir, siku ya Arafa Makka, kwa sababu wao waliuona mwanzo, ina maana wana siku moja wametangulia. Siku ya Arafa Makka kwa wao ni siku ya 10. Fa innahu la yajuzu lahum an yasumu, wao haitajuzu kwa wao kufunga, liannahu yaumu Eid, kwa sababu kwa wao ndiyo siku ya Eid. Wakadhalik, na pia ndivyo hivyo hivyo, lau qudira annahu taakhar, lau kama ingekuwa kinyume wakachelewa kuona mwezi, kama hali yetu tuliyokuwa nayo sasa hivi, wakachelewa kuona mwezi ukaonekana Makka kwanza, alafu wao wakaja uona siku ya pili. Wakana tasi' fi Makka, ikawa siku ya 9 Makka ambao ni siku ya Arafa kwa wao, huwa thamin indahum, ni siku ya 8 kwa wao. Ikawa Makka ni siku ya 9 Arafa, lakini kwa nchi nyingine ikawa ni siku ya 8. Fa innahum yasumuna yawm at-tasi' indahum almuwafiq liyawm al-ashir fi Makka. Kwa hiyo wao watafunga siku ya 9 ya Arafa kwa wao ambayo itakuwa ni sawa na siku ya 10 kwa Makka. Hadha huwa alqawlu arrajih, na hii ndiyo kauli iliyokuwa na nguvu. Wafanyakazi wa balozi ya Saudia wakauliza wanaokaa Pakistan, katika mujalladi wa 19 safha ya 41, Ibn Uthaymeen anaendelea, aliulizwa swali na wafanyakazi wa balozi ya Saudia ambayo iko Pakistan. Je, tufate mwezi wa nyumbani kwa maana ya Saudia au tufate mwezi wa hapa Pakistani ambapo balozi ndiyo ilipo? Sheikh akajibu akamwambia, ittabi'u albaladi alladhi antum fihi, fateni mwezi muandamo wa nchi ambayo nyinyi mupo. Qadhi wa mahkama ya Makka Sheikh Hani bin Abdullah al-Jubairi, fa idha kana almuslim fi balad, akiwa muislamu yupo katika nchi, yu'milu ru'yati shar'iyya, wanafanyia kazi muandamo wa kisheria, wayatamiduha tariqatan liithbati tarikh, na wanategemea hasa kuandama mwezi katika kuthibitisha tarehe za hijiria. Fa inna almuslim fi, na huu ni qadhi wa Makka, fa inna almuslim fi, hakika muislamu katika mji huo, ya'malu bimuqtadha ma athbata almukhtasuna indahum, atafanyia kazi kile kitakachothibitishwa na wale wanaoshughulikia sala la muandamo wa mwezi katika nchi ambayo yupo. Fungua vitabu vya fiqh vyote, hakuna kitabu kilichosema kufunga siku ya Arafa ni kufunga siku wanaosimama mahujaji katika viwanja vya Arafa, bali ukiviangalia wanasema wayasumu Arafa huwa al-yawmu tasi', na wanafunga siku ya Arafa ambayo ni tarehe 9. Hawazungumzii kabisa swala la kisimamo. Ukirejea katika kitabu cha Al-Umm lil-Imam Shafi'i anasema yaumu Arafa huwa al-yawmu at-tasi' wal-Eid huwa al-yawmu al-ashir. Siku ya Arafa ni siku ya tarehe 9 na siku ya Eid ni tarehe 10. Ibn Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni anasema amma yaumu Arafa huwa al-yawmu at-tasi' min Dhulhijja, ama siku ya Arafa nayo ni tarehe 9 ya Dhulhijja. Wayasumu Arafa yaumu tasi, na atafunga mmoja siku ya Arafa ambayo kwake yeye ni tarehe 9, hata kama ikiwa Maka ni tarehe 8 au imewafiki ni tarehe 9 au imezidi ni tarehe 10, kwake yeye atafata tarehe 9. Aliuliza kwa kumalizia tu swali hili, aliuliza Ibn Jubairin katika maulama wakubwa wa Makkatul Mukarrama, Akauliziwa kuhusu watu wa Nigeria, watafata mwezi mwandamo wa nchi yao au wafate Makka? Akasema faala hadha yasihu li ahli Nigeria, na juu ya hili nasihu kwa watu wa Nigeria, wa man haulaha, na wale waliokuwa pembezoni ya Nigeria, wa man ba'daha min albiladi alifriqiya, na nchi nyingine baada ya Nigeria miongoni mwa nchi za Afrika, an ya'malu bi ru'yatihim, wafanyie kazi muandamo wa nchi yao. Fayasumu Arafa, watafunga siku ya Arafa, wayadhbahu adahihim, na watachinja wanyama wao, walau sabaqu biladil haramain, hata kama watawatangulia watu wa Makka. Haya sio maneno yangu ninaowasomea, ni maneno ya maulama, na nikakusudia kuchagua maulama wa Makkatul Mukarrama na makudhati wa Makkatul Mukarrama mahma kan, lakini itakavyokuwa vyovyote, umekinaika na hoja yangu, hujakinaika na hoja yangu, tuheshimiane. Hamna umuhimu wa kugombana, hamna umuhimu wa kukwaruzana, hamna umuhimu wa kufanyiana kejeli. Wanafika wengine mipaka wanatukana mashehe. Wewe una ujasiri kiasi gani watukana ahlul ilm, watu wenye ilm, kwa sababu tu katofautiana na mimi? Na wallahi nawaambieni kwa amana, lau kama isingekuwa ni amana ya kielimu na ni wajibu wangu kufikisha kwa ninavyofahamu mimi kwa elimu yangu ndogo, pia ningejizuia kuzungumzia mambo kama haya. Lakini mbele ya Allah nitaulizwa, uliipata ilmu ukaisoma ukaielewa hivi, kwa nini ukanyamaza? Na hivi ndivyo nilivyoelewa. Umekinaika na mimi fahuwa khair, hujakinaika na hoja, wewe wataka ufate Makka, fata Makka. Lakini mwisho wa siku mimi Muislamu, wewe Muislamu. Hadhihi khilafu baina alulama, hii ni khilafu baina ya maulama. Ikiwa wewe idi yako itakuwa Jumatano na iwe idi yako Jumatano, na nitakwambia kabisa Eid Mubarak. Na ikiwa idi yako ni Alhamisi, basi na wewe idi yako iwe ni Alhamisi, na utaambiwa Eid Mubarak. Muhimu tusivunjiane heshima. Hilo ndiyo ninalolisisitiza zaidi. Waislamu lao ni moja. Wallahi imekuwa sisi baina ya sisi twalumbana, tukihojiana na twachukiana kuliko hata tunavyowachukia maadui wa Uislamu. Hadha la yambaghi, jambo hili halitakiwi wala halipaswi kuwepo. Ninaposema Waislamu jambo lao ni moja na washikamane, haina maana hatutofautiani. Tofautiana, una maoni yako na maoni yangu, lakini twashikamana tukaheshimiana. Na la mwisho kabisa nawasisitiza kama ninavyomsisitiza yoyote yule Muislamu, tusome haya ninayokuambia, kapekure vitabu. Shekhe hapa katuambia mujalladi huu na safa hii, angalia, soma. Usiwe msikilizaji tu, kuwa mtafuta ilmu kwa kusoma. Naamini wengi wenu watayaacha hapa hapa, na wala hatafata ilmu na wala hawatasoma kujikinaisha zaidi. Fahadhihi musiba, basi huu itakuwa ni mtihani. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.